Alinialika Kariakoo, kasema kwamba umekuja Kariakoo mara moja tu, nataka nimkumbushe nilikuja Kariakoo kusalimia wafanyabiashara, na mara baada ya kuondoka siku mbili baadaye soko mkalitia moto. Na mlilitia moto kwa sababu nilizisema changamoto za uongozi uliokuwepo na mambo yaliokuwa yakifanyika ndani ya soko, na kuwataka vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi ndani ya soko. Sasa ili kupoteza ushahidi, mkaamua kutia moto lile soko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ziara yangu ya kwanza, lakini kwa ujasiri nikasema nalijenga tena hili soko na nitalijenga vizuri ili biashara ziendelee. Mara ya pili ni kweli nilikuja kutoa pole kwa yale yaliyotokea, lakini mara ya tatu nitakuja kufungua soko jipya la Kariakoo. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba hayo ndiyo mipango yetu ya baadaye kama serikali, na nataka niwaombe tushirikiane, wafanya biashara na serikali tushirikiane. Tushirikiane kwenye maeneo yote, maeneo ya miundombinu, maeneo ya uendeshaji, lakini pia maeneo ya ulipaji wa kodi. Tushirikiane, sababu kodi hizi ndizo zinazoendesha yale ambayo mnayaona yanatokea ndani ya nchi. Tusipolipa kodi na kuacha wachache walipe kodi na wabebe wengi wasiolipa kodi, hii ni hasara kubwa kwa taifa. Tunazungumzia kukua kwa ukusanyaji wa kodi. Tuko sasa hivi kwenye karibu trilioni 3 zinakusanywa kwa mwezi. Lengo letu TRA tukusanyie trilioni 4 kwa mwezi miaka michache inayokuja, pengine mwakani na miaka inayofuata. Na hii inatokana na nini? Inatokana na kuongezeka kufanyika kwa biashara. Ina maana msingi wa kulipa kodi umekuwa, uwekezaji, msingi wa kulipa kodi unakuwa, lakini hii haitoshi. Wengi wafanya biashara ndogo ndogo na zakati tunakimbia kulipa kodi. Kwa naomba mshirikiane nasi kwa kiwango unachozalisha, lipa kodi ndogo kwa serikali, wajibika kwa serikali yako ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi.